Kesi nyingi utakuta labda za mimba zinawakuta walimu, lakini chama cha walimu kimesimama katika hilo kuwaelekeza walimu watambue wajibu wao, waishi katika maadili ya kiualimu ili waweze kuitendea haki kazi ya ualimu. Na tunawasihi sana kuepukana na sifa mbaya kama hizo. Mwalimu kama kioo cha jamii, tunatakiwa tuwe mstari wa mbele kuonyesha mfano mzuri, tusikutwe na kesi mbalimbali ambazo zinaweza kuharibu kada yetu ya ualimu. Kwa hiyo mimi nina imani kabisa kwamba baada ya muda mchache basi walimu pengine tutakuwa na neema nzuri na tutafanya kazi vizuri. Lakini pamoja na hivyo, tunaomba tu serikali napo iangalie tu mazingira yetu ambayo tunafanyia kazi, miundombinu ya pale shuleni. Tunashukuru serikali inajitahidi sana kufanya moja mbili tatu ili mazingira ya shule yaende kuwa vizuri. Lakini kiujumla bado madarasa ni shida, miundombinu kiujumla ya mahali pa kazi ni shida. Hivyo tunazidi kuomba serikali iendelee kuiangalia hilo, na sisi kama chama cha walimu tuna imani sana na rais aliyoko madarakani kwamba ni msikivu na anajua kwamba walimu wangu wanafanya kazi katika mazingira gani. Tunaamini muda mchache baadaye tutakuwa katika mazingira mazuri zaidi.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.